Habari zenu wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika mwendelezo wetu wa masomo ya haiba, na leo tutazungumzia kuhusu kundi la INFP ambao pia wanajulikana kama ni wanasanaa hodari, hasa katika mambo ya uchoraji au katika mambo ya kutunga mashairi, kutunga muziki, kutunga nyimbo. Hawa ndio INFP hawa ambao ni hodari sana katika eneo la sanaa, na ni watu ambao ni wakimya na watulivu, lakini ni hodari pia katika mambo ya nini, mambo ya sanaa. Kwa hiyo tutaangalia kwa kifupi, tuone wa INFP wana sifa gani na tabia zao ni zipi, na tutaona vitu mbalimbali ambavyo hawa INFP wanafanana sana na INFJ ambao ni kundi ambao nilizungumzia hapo awali. Kama hujaangalia hiyo video unaweza ukarudia ukairejea na kuiangalia tena. Kwa leo tutazungumzia kundi lingine la kimya hawa ambao wanaitwa INFP ambao wanafanana fanana sana na INFJ. Na kama umesahau hizo herufi, I inasema badala ya introvert, N inasema badala ya intuitive, F inasema badala ya feeler na P inasema badala ya perceiver. Kwa hiyo hebu tuanze na maneno yao imara wa INFP. INFP ni wakimya na ni watulivu, waungwana na wanapenda sana kuwa na amani na watu wote, na pia ni mojawapo ya haiba chache mno ambazo pia huwa hawanaga maadui kabisa katika maisha yao. Kwa hivyo INFP kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana amani kama INFJ, huwa mara nyingi huwa hawana maadui. Na hata kama wakiwa na maadui, maadui wao ni wachache mno kwa sababu ni watu ambao ni wakimya na wapole na watulivu, wanapenda kuwa na amani na kila mtu. Na pia ni watu ambao pia waongeongei sana, ni wakimya na watulivu na wasikivu wazuri. Na pia hawa INFP ni hodari sana katika mambo ya ubunifu wa kisanaa kama nilivyoeleza hapo awali, kwa mfano kama kuchora ama graphic designing, kutunga mashairi, kutunga miziki au nyimbo kwa ajili ya watu wengine kama waimbaji au waigizaji. Hii ni kwa sababu mara nyingi INFP kwa sababu ya ile ukimya wao na utulivu wao huwa hawajiamini sana katika kufanya vitu mbele ya watu huku wakitazama. Ndio maana hawa mara nyingi huwa wanaweza sio wanaimba wenyewe au wanaweza sio katika nini ile jukwaa la mbele kwa ajili ya kuimba au kutumbuiza watu ama kuwaburudisha watu, au mara nyingi wanakuwa watunzi hao wa mashairi kwa ajili ya wale ambao wana ujasiri wa kuimba mbele za watu na kwa ajili ya wale ambao wana ujasiri wa kuigiza mbele ya watu. Kwa hiyo ni hawa INFP huwa ndio wanawatungia wa mashairi hao, wanawatungia muziki, wanawatungia nyimbo, wanawatungia nini zile script za kuongea. Ila mara nyingi wao wenyewe INFP huwa hawataki na hawapendelei kuwa mbele za watu kufanya yale nini, kufanya maigizo au kufanya performance. Mara nyingi hao ni watunzi mashairi, watunga mashairi na waandaji wa scripts na kutunga nyimbo, lakini wanaotekeleza hizo nyimbo na kuperform ni watu wengine hao ambao kama unakumbuka vizuri kuna ile haiba ambayo tulizungumzia hapo awali huko nyuma huko ya uchangamfu ambao inaitwa ESFP, ambao ni waburudishaji wale, ni wahodari sana katika kuburudisha watu. Kwa hivyo hawa huwa wanafanya kazi vizuri sana na INFP kwa sababu INFP huwa wanatengenezea mashairi, wanatengenezea scripts za kuongea, alafu ESFP ambao ni waburudishaji walio hodari ndio wanakuwa ni watekelezaji au maperformer ya vile vitu ambavyo wametungiwa nani na INFP. Kwa hiyo INFP hawa ni hodari sana katika eneo la ubunifu, hasa katika ubunifu wa kisanaa kama nilivyoeleza hapo awali, kuchora ama graphic designing ama kutunga mashairi ama kutunga muziki au kutunga nyimbo kwa ajili ya wasanii wale ambao ni majasiri na wanajiamini kufanya performance mbele ya watu. Alafu INFP pia ni hodari sana katika kuongea kwa ishara na kwa mafumbo kwa sababu ya ule uhodari wao wa kisanaa. Hawa ni watu wazuri sana katika kuongea kwa ishara, kuongea kwa picha, kuongea kwa ishara, kuongea kwa mafumbo. Hawa INFP ni hodari sana katika eneo. Na pia hawa INFP wanapenda sana kuzingatia hisia na mitazamo ya watu, na ni wasikilizaji wazuri na hawapendi kuwakatisha watu katika maongezi. Yani wako tayari kumsikiliza mwongeaji mpaka malize. Kama nakumbuka ile video ya INFJ, INFJ wako hivyo hivyo, wanapenda sana kusikiliza watu wakiwa wanaongea, wasio watu wa kukatisha watu. Kwa hiyo ni kama INFP, INFP wako hivyo hivyo. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba INFP na INFJ tofauti yao sio kubwa sana, wanafanana sana katika vitu vingi hawa. Ni tu kwamba INFP ni watu ambao wana sifa fulani fulani ambazo zinatofautisha na INFJ. Mojawapo ni ile kupenda sana mambo ya sanaa na kuchora, na pia ni watu ambao wanapenda sana kufanya uchunguzi na ku explore vitu mbalimbali. Na pia INFP wana ule ujasiri fulani leo wa kujaribu mambo leo, wasio watu wa tahadhari sana kama INFJ. Kwa hiyo kuna vitu vichache vichache ambavyo vinawatofautisha INFP Na kutoka kwa au INFJ. Alafu INFP wanapenda kuangalia vitu katika mitazamo mbalimbali, hata kama baadhi ya mitazamo hiyo iko kinyume na misimamo yao. Pia wengi wao wanapenda sana kujali hisia za wengine na sio watu wa visasi visasi sana wa INFP. Sio watu wa visasi kama nani INFJ na INTJ au ISTJ au ESTJ au ESFJ au ENFJ. Yeah. Kwa hivyo INFP hawa sio watu wa visasi. Yani hata kama wakitaka kukufanyia visasi mara nyingi huwa hata hawajui pa kuanzia yani. Labda kama kweli umewakorofisha wanaweza kufanya kitu fulani, lakini sio watu wanaopenda penda sana visasi hawa INFJ, INFP samahani. Na pia hawa INFP mara nyingi sio wabaguzi kabisa, yani huwa sio wabaguzi. Mara nyingi wanakubali watu na marafiki wa kila aina katika maisha yao bila kujali dini yao au taifa au rangi, kabila, itikadi au mwonekano au mtazamo wa kimaadili. Yani hawa INFP kwa Kiingereza wanaitwa ni kwamba unapokuja katika masuala ya watu na jamii wako very inclusive, very inclusive, yani ambao wanakubali watu wa kila aina bila kujali wewe ni wa mtu wa kabila gani au dini gani au itikadi gani au nchi gani. Kwa ni mojawapo ya eneo la imara hiyo hawa INFP. Na hawa INFP wakiwa na Mungu na wamekoma kiakili na wana elimu na wamekoma kihisia na kwamba na pia kama hawana msongo wa mawazo, hawa INFP huwa ni hodari sana katika nini? Katika kufariji na kupatanisha watu na kutia moyo watu hawa INFP. Sisemi kama ni wote, naomba msije mkanielewa vibaya, ni wengi wao nasema, na hao wengi wao pia wawe wamekomaa katika maeneo fulani kama kiakili, kihisia, kiuzoefu. Kama ni hivyo basi INFP wengi wao pia wanakuwa ni wazuri katika mambo ya kufariji na kupatanisha watu na kupatana na watu. Hao ndio maana ni watu ambao huwa hawanaga maadui hawa wengi, wana maadui wachache mno, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kupatana na watu na pia kupatanisha watu. Lakini tu kama hawa INFP wamekomaa kiakili, kielimu na kimawazo na kihisia na kiuzoefu, na pia kama hawana msongo wa mawazo, wanakuwa ni watu hodari sana katika eneo la kufanya upatanishi. Lakini INFP pia ingawa INFP pia mara nyingi huwa hawapendi kuhukumu watu, ni mojawapo ya maeneo imara yao, hawapendi kuhukumu watu hata kama watu wanatofautiana nao kidini au kiimani au kisiasa au kimtazamo. Ni watu ambao huwa hawapendi kuhukumu watu. Ndio maana ni watu ambao huwa na marafiki wengi wa INFP, kwa sababu na pia ni kwamba hata kama wanaweza sio na marafiki wengi, huwa wanapendwa sana watu wengi, kwa sababu ni watu ambao huwa hawapendi kuhukumu mawazo ya watu. Hata kama una dini yako ni tofauti, au kama wewe una mtazamo tofauti wa kisiasa, au kama wewe hata mitazamo ya kimaadili, labda mitazamo yako ya kimaadili labda iko tofauti, ni watu ambao huwa hawapendi kuhukumu watu. Labda mfano tuseme kwamba issue ya ushoga, hawa INFP sio kwamba hawana msimamo, yani zile issue au topic ambazo huwa zinaleta utata katika jamii, katika majadiliano, INFP mara nyingi ni waelewa sana. Hata kama hayo mambo ya ushoga yanaweza kaa na yakaa kinyume na maadili yao ya kidini au ya kiimani, INFP bado watakukubali na bado wanaweza sikubali kile unachokiamini au unachokifuata, lakini bado watakukubali wewe kama ulivyo, bila kukuhukumu mawazo yako, bila kukuhukumu jinsi ulivyo. Watakukubali na kuwa rafiki yao bila kujali kama hata mitazamo yako ya maadili inaweza ikawa tofauti. Au INFP bado watakukubali. Sisemi wote, ila wengi wao. Wengi wao ni watu ambao wanakubali watu kwa urahisi, hata kama watu wanaweza wakawa na mitazamo tofauti tofauti ya kiimani au ya kisiasa, lakini bado INFP hawatawahukumu, watakuwa tayari kuwakubali kuwa marafiki zao bila kuwahukumu kwa sababu ya mawazo yao na mitazamo yao. Kwa hiyo ni mojawapo eneo imara la INFP, ni watu ambao hawapendi kuhukumu watu ovyo. Aidha kama wewe labda uwe na dini, hata kama ukiwa dini labda mwabudu shetani ama uwe sijui nani sijui, bado hao INFP pamoja kwamba unaweza kuchukua tahadhari, lakini hawatakuhukumu, watakuheshimu wewe kama binadamu. Au kama wewe labda dini nyingine, au kwa mtazamo wa kisiasa, labda wewe ni mshabikaji wa chama fulani cha kisiasa, hata kama wakubaliana mawazo yako, bado INFP watakuwa tayari kukubali kama binadamu. Na labda kama wewe ni mtu ambaye ni mkorofi, ndio wanaweza wasikubali katika ile jumuiya yao au kukubali kuwa rafiki yao. Lakini kama ni mtu muungwana, hata kama mitazamo yako iko tofauti na hawakubali nao, basi INFP mara nyingi huwa hawabagui bagui watu ovyo ovyo. Na pia hawa INFP pia huwa wanasamea watu kwa haraka, labda tu kama umekosea mno, lakini pia ni wepesi Pia wepesi kuomba msamaha wakikosea. Na tu huwa ambao wajitetei sana, wakikosea wanagundua kama umekuumiza hisia zako, basi huwa ni wepesi kuomba msamaha. Lakini pia wa INFP pia ingawa unahuzunika na kukasirika haraka, huwa wanapoa haraka. Mara nyingi huwa hawatunzi vinyongo moyoni, labda tu kama umewakosea mno au kama wewe ni mkorofi mno, hapo ndipo unaweza kutunza vinyongo. Ila mara nyingi sio watunza vinyongo hawa. Na pia hawa INFJ ingawa wanaongozwa sana na hisia zaidi, INFP hawa ingawa wanaongozwa na hisia zaidi kuliko ushahidi, ni watulivu kiasi fulani ile katika msukosuko na huwa hawapaniki kirahisi kama INFJ. INFJ huwa kama hawajakomaa kiakili, INFJ wale ambao nilizungumzia kule awali ni mara nyingi sana kupanic kwa urahisi, ila INFP ingawa na panic lakini huwa panic katika kile kiwango cha juu kama INFJ. Mara nyingi huwa ni watulivu katika msukosuko wa INFP. Na pia hawa INFP ni hodari sana katika kusoma hisia za watu kwa haraka na kwa kuzingatia sauti zao au muonekano wa uso au mabadiliko ya kitabia. Ni hodari sana kutambua kwa haraka kwamba pia kama wewe ni mnafiki au ni mkweli kwa jinsi unavyoongea. Kwa INFP amejaliwa ile karama pia ya kusoma kama wewe unachoongea ni kina ukweli au kama wewe unaongea ni mkweli na sio mnafiki. Kuna amejaliwa ile karama ya kuweza kugundua kwa haraka. Kwa ni vigumu sana kuwadanganya wa yani wa sio huwa wasikilizi tu maneno hiyo, wanaangalia pia na jinsi unavyoongea na wanaangalia pia na ile body language yako kujua kama wewe unachosema hicho ni cha kweli ama ni cha uongo. Hata kama kina ushahidi, lakini wanaangalia ile tone ya sauti yako ile, na wanaangalia uso wako na jinsi unavyoongea na body language yako yote kwa ajili ya kufanya tathmini ili kuthibitisha kwamba kile unachoongea ni cha kweli au la. Kwa hiyo ni wazuri sana katika kugundua kwamba wewe ni mnafiki au la. Kwa hiyo kama ukutana na INFP au kama rafiki yako ni INFP, tambua wazi kwamba pengine ameshajua kwamba wewe ni mnafiki ama ni rafiki wa kweli. Ni watu ambao ni wazuri sana katika kujua hilo. Kwa hivyo utakuwa mwazi, uwe mkweli kwao, maana yake ni rahisi sana kujua kama unadanganya au la au INFP. Na pia INFP ni watu ambao wanaridhika haraka katika maisha. Yaani sijui fedha au tajiri au maarufu sio kipaumbele kwao. Na pia sio wachoyo katika kusaidia watu. Yaani wakiwa wamebarikiwa wa kimali au kifedha, mara nyingi huwa ni wepesi sana katika kusaidia na kujitolea na kusaidia watu. Sio watu wachoyo na sio wabahili hawa. Sio wabahili. Na pia hawa NFJ, I'm sorry, hawa INFP ambao wanajulikana kama wanasanaa hodari, pia ni wengi wao wamejaliwa karama ya kujifunza lugha mbalimbali na karama ya ukalimani na kutafsiri lugha. Na pia ingawa wanapenda kuwa peke yao muda mrefu, wakipataga muda huwa wanapenda pia kujumuika na watu wanawafahamu ili kutunza mahusiano. Na pia sio watu ambao ni wang'ang'anizi au lazimishi hao INFP. Kwa hiyo hayo ndio maeneo imara kwamba INFP pia wamejaliwa ile karama ya kujifunza lugha mbalimbali na pia wamejaliwa ile karama ya ukalimani na kutafsiri lugha na kutafsiri vitabu. Kwa hivyo ni mojawapo ya eneo ambao ni imara wa INFP. Na pia ingawa wanapenda kuwa peke yao muda mrefu, ila pia wanapenda kutoka nje na kupata muda wa kujumuika na watu ambao hasa wale ambao wanawafahamu na wamewazoea na wanawathamini. Na INFP wanapenda sana hiyo. Na pia sio watu ambao ni walazimishi au wang'ang'anizi, ni watu ambao huwa walazimishi. Yani kwa mfano kama ukiamua kutokuwa rafiki yao tena, wanahuzunika kiasi fulani, lakini hawakung'ang'anizi, wanakuachia tu, wanaheshimu mawazo yako. Na ukitaka kurudi tena kwa rafiki yao, bado la kukubali. Sio watu ambao wanatunza vinyonga wa INFP. Ni mojawapo imara, maeneo imara kama ukilinganisha na INFJ. INFJ ni watu ambao wanatunza vinyongo kwa namna fulani, ila INFP ingawa wanatunza vinyongo, labda kama wamkorofisha sana, ila mara nyingi huwa hawapendi kutunza vinyongo mioyoni mwao, sababu kutunza vinyongo kwao ni upotezaji wa muda, lakini pia ni kuna wanaona kama ni inawa nini, hakuna umuhimu wake, kwa sababu unaumia mwenyewe, yule mwingine mtu ambaye unamkasirikia pengine hata ana habari na wewe, kwa unakuwa unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo INFP wana muda wa kujitakia maumivu yasiyo ya lazima. Ndio maana huwa ni rahisi sana kusahau na kuachana na vitu ambavyo watu wamewakosea, ili wasonge na maisha yao kwa amani, bila kuna kwa utulivu, bila kugombana na mtu. Kwa hivyo ni maeneo imara ya nani ya hawa INFP. Sasa tuangalie maeneo dhaifu. INFP kama hawajakomaa kiakili, au kimawazo au kielimu, ni rahisi sana kukasirika au kuhuzunika kwa haraka. Pia hawa INFP hawa kama INFJ ni rahisi kufuta watu kwa haraka kutoka katika akili zao kama ikiwa lazimu na kama ukiwaudhi sana.
hasa kwa muda mrefu. Kwa INFP wakiwa wanauzi kila wakati, unawasikitisha na kuwaumiza kila wakati, hasa kwa muda mrefu. Hawa INFP wakikasirika pia ni rahisi kukufuta katika akili zao, na kukuondoa kabisa na kukusahau. Ila tofauti yao ni kwamba hawa INFP bado kama ukuomba msamaha na ukarudia bado watakukubali. Ukitofautisha na INFJ, INFJ wakikufuta wamekufuta kweli kweli, hata ukiomba msamaha vipi labda sijui waje, lakini INFJ huwa akifuta na kufuta kweli kweli na wanakublock na wanakudelete. Ila INFP ingawa wanaweza kufuta katika akili zao, ila ukiomba msamaha bado wanaweza kusamehe. Na pia huwa mara nyingi hawana tabia kudelete watu na kuwa block kwenye Facebook kama kwenye nini, huwa hawafanyagi hivyo vitu mara nyingi, na huwa wanafanya, sisemi kwamba si wote, ila wengine wanafanya, ila sio wote, ila wengi wao huwa wanaweza kufuta kwa haraka, lakini pia ni rahisi kukusamehe. Na mara nyingi wana muda wa kublock na kufuta, labda kama umekosea mno au kama unawaharass, unawasakama kila wakati kwa ajili ya kuwanyanyasa, ndio watakufuta. Ila mara nyingi wana muda huo wa kuhangaika na ugomvi na watu. Na pia maeneo dhaifu ya INFP pia, ingawa wanapenda kujumuika na watu, lakini wakiwa wanakasirishwa, kuhuzunishwa mara kwa mara na marafiki au familia au ndugu, au kama wakiwa na msongo sana wa mawazo, mara nyingi huwa wanaamua kuepuka watu kabisa na kushare kuwa pekee yao muda mrefu hawa INFP. Alafu ingawa hawa INFP wana upeo mkubwa wa kiakili wa mambo ya nadharia na falsafa, huwa sio hodari sana katika kujieleza au kwa kuongea, hasa wakiingizwa, hasa kama wakiwa na hofu au huzuni au wakiwa na ile hali ya kutokujiamini, huwa wanakuwa sio wazuri sana katika kuongea. Ila kama wakiwa na ile ujasiri na uzoefu, wakiwa akili zao zikiwa zimetulia, ni wazuri sana katika kujieleza. Ila tu wakiingiwa na hofu na kama wakiwa na huzuni au kama hawajiamini, inakuwa ni vigumu sana kwao kujieleza kwa maneno, hasa kwa kuongea. Ila wanakuwa ni hodari sana katika mara nyingi katika kujieleza kwa njia nini ya kisanaa. Ndio maana yani wako hodari katika kujieleza kisanaa, kama kwa kutumia ishara au mafumbo au picha au nyimbo au maandishi au barua. Ndio eneo ambao wako hodari sana wa INFP. Ndio maana wanafanikiwa sana katika mambo nini, mambo ya kisanaa ya, kwa sababu ni watu ambao ni wazuri sana katika kujieleza kwa kutumia mashairi, ishara na nyimbo na maandishi ya INFP. Sisemi kama ni wote, ila nasema kama ni wengi wao. Kwa naomba msije mkanielewa vibaya. Sababu unaweza kukutana na INFP na INFJ ambao wana sifa fulani fulani ambao hujaziona hapa. Ni maanisha tu kwamba kama nilivyoeleza hapo awali kwamba hii video maelezo ambayo nakupa ni maelezo ambayo ni kama tuseme too general, yani yana cover tu yale maeneo ambayo tunaona kwa watu wengi, lakini haimaanishi kwamba kwa sababu hizi sifa tunaziona kwa watu wengi haimaanishi kwamba kila mtu ambaye ni INFP au INFJ au INTJ lazima awe na sifa hizi. Hapana, ni kwamba anaweza kuwa na baadhi ya sifa, anaweza kuwa na sifa nyingi zaidi katika hizi sifa ambazo tunazizungumzia, lakini haimaanishi kwamba INFP wote au INFJ wote lazima wawe na sifa ambazo tunazieleza hapa. Ni kwamba ninachosema ni kwamba wengi wao ambao ni INFP au INFJ au INTJ wanakuwa na hizi sifa hizi ambazo mara nyingi unaweza ukaziona. Ila kumbuka kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinaathiri tabia zetu. Inaweza ikawa ni jinsi tulivyolelewa, jinsi tulivyokuzwa, wazazi, imani au dini, mazingira ambayo tumekulia, marafiki ambao wametuzunguka, elimu, uzoefu, kazi. Kwa hivyo vitu vyote hivi vinakuwa vina shape nini tabia zetu hizi. Kwa hivyo INFP huwa pia nao wanatofautiana. Sio lazima kwa sababu ana hizi sifa ambazo nimeeleza hapa kwamba una ni za INFP basi INFP zote wanakuwa na hizi sifa hizi ambazo nimeeleza hapa. Ni kwamba tu wanaweza kutofautiana kwa sababu aidha inaweza kuwa ni swala la elimu au swala la umri, swala la uzoefu ambalo lina nini, linaathiri nini mtazamo wetu wa mambo, linaathiri tabia zetu. Kwa hiyo INFP hawafanani, yani ile INFP pia wanatofautiana, INFJ pia wanatofautiana. Kwa hizi haiba pia huwa zinatofautiana. Inaweza kuwa watu wanaweza kuwa wanatoka katika haiba moja, lakini pia wanatofautiana katika vitu fulani fulani. Kwa hiyo naomba msije mkanielewa vibaya mkadhani kwamba hizi sifa ambazo tunazieleza hapa eti ni kwamba lazima kila INFP awe nazo. Hapana. Hata zile video ambazo nimezungumzia awali zile za haiba zingine, haimaanishi kwamba kwa sababu nimezungumzia kuhusu hizo sifa ni kwamba lazima haiba fulani ambayo unaona lazima awe na sifa hizi. Hapana. Ni kwamba tunachosema ni kwamba hizi sifa na wengi wao wanakuwa na sifa, lakini sio wote. Kwa hiyo kama wewe ni INFP ukagundua kwamba mbona hii video kuna sifa fulani ambazo nazo, zingine labda nazo na za haiba za zingine, tabia au sifa za tabia za haiba zingine, mbona inakuwaje? Ni kitu cha kawaida kabisa.
Ni kitu cha kawaida kama nilivyoeleza hapo awali, sitegemei kwamba kwa sababu wewe ni INFP lazima uwe na sifa zote hizi ambazo nimeeleza hapa. Yaani nasema tu kwamba mara nyingi mtu ambaye ni INFP utakuta na ana hizi sifa hizi ambazo nimeeleza hapa. Kwa hiyo naomba nimesema hivyo ili nisije nikaeleweka vibaya. Kwa hiyo tuendelee basi na maeneo mengine ya dhaifu ya INFP. INFP pia wengi wao ni watu nadharia mno kuliko utendaji, na kiasi kwamba mara zingine wanasahau kuzingatia mambo ya uhalisia katika maisha. Wanapokuja kujigundua utakuta kwamba umri umeshaenda au fursa pia hazipo tena, kwa sababu mara nyingi INFP wanatumia muda mwingi sana kufanya ni kufikiria mambo ya nadharia kuliko utendaji. Ndio maana wanaweza kuchukua muda mrefu kidogo kufanikiwa. Na pia INFP ni vigumu sana kufanikiwa kwa haraka katika maisha kwa maana hawana watu kama, hasa kama hawana watu wa kuongoza na kuwashauri kimaisha, yani wale wa Kiingereza wanaitwa mentor ambao wanakuwa wanawasaidia kukupa ushauri na kukupa mwongozo. Kama INFP mara nyingi sio wote, lakini ni vigumu kufanikiwa haraka. Sio kwamba hawafanikiwi, wanafanikiwa, ila wanaweza kachelewa kidogo, ni kwa sababu tu ile kama hawana mtu wa kuwaongoza. Wanahitaji mtu wa kuwaongoza na kuwashauri ili kuwasaidia kufikiria vitu katika mambo halisia na pia namna ya kutekeleza, kwa sababu INFP hawajajaliwa sana katika hilo eneo la utendaji na utekelezaji wa mambo. Sio kwamba hawajui kabisa, wanajua, ila kipaumbele chao kikubwa kiko katika nini? Katika nadharia na falsafa na uchunguzi wa mambo ya nadharia kuliko nini? Kuliko utendaji. Na pia INFP kama hawana elimu au uzoefu wa kutosha, sio hodari sana katika kuchambua vitu kwa kina au kwa mantiki ya hali ya juu sana. Na pia huwa wanaboreka haraka sana na vitu. Kama vitu haviwavutii tena, basi huwa wanaachana navyo. Mfano kama wameanza mradi au masomo alafu wakagundua kwamba hayo masomo au mradi unaboa ama hauvutii tena, basi ni wepesi sana wa INFP kuachana na yale au vile walivyokuwa wanafanya na kurukia vitu vingine au kuamua kufanya mambo mengine. Na pia sio hodari sana katika kazi za mikono kama nilivyoeleza hapo awali, kazi za utendaji kama ujenzi, useremala, ukarabati wa vitu au uhandisi. Ni watu ambao wanapenda sana nadharia zaidi na falsafa kuliko utendaji. Na pia wa INFP kama hawana Mungu, wengi wao yani sio watu wenye misimamo sana katika maisha, na pia sio watu ambao yani maadili sio dini, yani kwao sio ile kipaumbele sana. Na pia ni wepesi sana katika kujaribu mambo mbalimbali ya kimaisha hata kama jamii hayakubali. Mfano kuwa na mahusiano mbalimbali na watu kadhaa ya kimapenzi, au watu tofauti tofauti, labda kujaribu pombe au kujaribu sigara wakiwa wangali wadogo. Kwa hiyo kuna ile mojawapo ya dhaifu ya INFP hawa ni watu ambao wanapenda kujaribu mambo mbalimbali hata kama haya mambo yanapingana na maadili au dini. Na nisije nikaeleweka vibaya hapa, ni kwamba INFP sio wote ambao wanafanya kwa vitu, ila inategemea na maeneo ambao wanaishi na mazingira na jinsi walivyolelewa. Kwa kuna vitu vingi hapa, sio kitu kimoja. Kwa hivyo nachosema tu ni kwamba wengi wao, kwa mfano kama hawana ile mwongozo mzuri wa kimaisha, labda malezi, labda hajaelewa vizuri, au katika mazingira ambayo wamezungukwa na majaribu mengi, kwa INFP ni rahisi sana kujiingiza katika masuala ya kujaribu jaribu mambo kwa ajili ya kuchunguza na kwa ajili ya kufahamu. Ndio maana unakuta INFP huwa wanajiingiza katika masuala fulani fulani wakiwa bado wangali vijana, kama pombe ama sigara ama kuwa na mahusiano na wapenzi tofauti tofauti, katika jambo, katika mambo, katika ile hali ya kujaribu kufanya exploration au utafiti wa mambo, kujua dunia ikoje. Na ile kwa sababu ile kama nilivyoeleza hapo awali kwamba INFP sio watu ambao watahadhari sana, na watu ambao pia sio angalifu sana, kwa sababu ile wanapenda sana kujaribu mambo, ingawa ni wapole au ni wakimya, lakini sio wote, ila ni wengi wao. Lakini pia INFP sio watu wa malengo sana, wa mpangilio sana, au watu wenye ambao wanajali sana ratiba au kanuni. Sio hodari sana katika kutunza au kutekeleza ahadi, ingawa wanachukua tahadhari kutoumiza hisia za watu. Mara nyingi sio watu ambao ni watahadhari sana katika kujaribu mambo, ni watu ambao huwa wanapenda kujaribu mambo hata kama yana ile hali ya hatari ile, kwa sababu wanapenda kujifunza kwa kuchunguza wenyewe kwa vitendo au INFP. Alafu pia INFP ni vigumu sana kufocus kwa muda mrefu katika maongezi ya mjadala. Kwa mfano kama maongezi yanaenda kama saa nzima au masaa mawili, mara nyingi huwa ni rahisi sana kupoteza focus, sawa? Labda kama mada ambayo inazungumziwa inawavutia sana, lakini kama haiwavutii basi huwa mara nyingi huwa ni vigumu sana kufocus na wanakuwa wanaamua kufikiria vitu vingine. Kwa hiyo mojawapo maeneo madhaifu machache ya INFP, na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba sio Sio wote ambao wana udhaifu wote ambao nimezungumzia, sifa za udhaifu zote ambazo zimezungumzia hapa, wengine huwa hawana kabisa hizo sifa, sababu INFP pia wanatofautiana kama watu wengine wa haiba zingine. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba mazingira ambayo tumekulia, marafiki ambao wanatuzunguka na imani labda pengine, na vyote hivyo vina shape nini sifa za haiba zetu hizo. Ila kwa ujumla tu hizi ni sifa ambazo tunaziona kwa watu wengi ambao wana hizi sifa za INFP hizi, na sio lazima uwe nazo zote kama INFP kwa sababu watu wanatofautiana pia. Sasa tuangalie vitu ambavyo wanapenda. INFP wanapenda sana ukimya, amani na utulivu na kuwa pekee yao muda mwingi. Wanapenda ukweli na uwazi. Pia wanapenda kampani ya wanyama, hasa paka au ndege au sungura au mbwa, hasa wanapokuwa wamepumzika baada ya shughuli nyingi au wakiwa wapweke. Wanapenda kujaribu mambo mapya hata kama jamii hayakubali. Pia wanavutiwa pia na vitu vya asili kama wanyama, mimea, bahari, mito na maua. Wanapenda sana sanaa, muziki na nyimbo mbalimbali, na utunzi wa mashairi na utunzi wa muziki na utunzi wa sanaa kama walivyoeleza hapo awali. Pia wanapenda vitu vyenye maelezo machache. Pia ingawa ni wakimya, wanapenda kujumuika mara kwa mara na watu ambao wanawaelewa na kuwakubali na kuwathamini kama walivyo. Pia wanapenda kuhudhuria matamasha ya sanaa. Pia wanapenda kuhudhuria matamasha ya muziki, kwa Kiingereza wanaita concerts. Wanapenda pia kwenda katika makumbusho kama museum. Wanapenda pia mambo ya falsafa, dini, historia na nadharia. Pia wanapenda sana kujifunza lugha mbalimbali na ukalimani. Kwa ni mojawapo hiyo sifa hizo za INFP ambazo kama umegundua kuna hizi sifa ambazo unaziona hapa, pia unaziona kwa nani? Kwa wale INFJ wale ambao pia wana hizi sifa hizi kadhaa ambazo INFP wanazo. Kama nilivyoeleza hapo awali kwamba INFP na INFJ huwa wanafanana fanana sana mara zingine inakuwa ni vigumu kuwatofautisha kwa sababu wana vitu vingi sana ambavyo wanafanana fanana hawa. Katika vitu ambavyo hawapendi, INFP hawapendi kukaripiwa au kufokewa, hawapendi kukosolewa mbele za watu, hawapendi kupewa pewa masharti na kanuni kila wakati, hawapendi kelele na hasia au fujo kila wakati, hawapendi kunyimwa uhuru wa kufanya mambo kama wanavyotaka hata kama ni mabaya. Wanapenda pia, hawapendi vitu vyenye maelezo mengi ya kina na ya kiufundi sana, mfano masomo ya sayansi na hisabati. Sisemi kama ni wote, ila wengi wao. Na pia hawapendi kulazimishwa kujumuika na watu kinyume na matakwa yao, na pia hawapendi ukorofi au ukosefu wa ungwana, na pia hawapendi unafiki. Katika watu ambao wanapenda INFP, wanapenda watu waungwana wanaojali hisia za watu na viumbe vingine vya Mungu. Wanapenda watu wa kweli na wawazi. Wanapenda pia watu waliojaliwa people skills au social skills. Wanapenda watu wenye mtazamo mipana ya mambo. Wanapenda watu wanaoheshimu mitazamo ya wengine. Wanapenda watu wanaowapa watu wengine uhuru wa kufanya mambo wanayotaka. Wanapenda watu wanaopenda kutabasamu na kuzingatia mtazamo wa watu wengine. Pia wanapenda watu wasiopenda mabishano katika majadiliano. Pia wanapenda watu wanaopenda mambo ya nadharia, falsafa na sanaa na elimu. Katika watu ambao hawapendi au hawavutiwi nao, INFP hawavutiwi na watu ambao ni wabinafsi, wenye kiburi na dharau. Hawapendi watu wakatili, ambao ni wakatili kwa binadamu na kwa wanyama. Hawapendi watu ambao ni walazimishi na wakorofi. Hawapendi watu ambao ni wanafiki. Hawapendi watu wasiopenda kuwajulia watu wengine hali ya kusalimia wengine. Hawapendi watu ambao wako serious kila wakati, wasiocheka, wasiotabasamu. Hawapendi watu wasio na mitazamo mipana ya maisha, hasa watu wenye haiba ya ISTJ, ISTP, ESTP, ESTJ, ISFJ, ESFJ. Hizo haiba huwa hawaendani nazo kabisa kwa sababu ya mitazamo yao ya mambo. Watu ambao INFP huwa wanapenda watu ambao wana mitazamo mipana ya mambo na watu ambao pia wanazingatia mtazamo wa wengine. Ila ISTJ, ISTP, ESTP, ESTJ, ISFJ huwa mara nyingi hawa sio wote, lakini mara nyingi huwa ni vigumu sana kubadilisha misimamo yao na vigumu sana kuzingatia mtazamo wa watu wengine hawa. Ndio maana INFP huwa waendana na hizi haiba hizi za ISTJ, ISTP, ESTP, ESTJ, ISFJ, ESFJ kama INFJ. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambao INFP na INFJ wanafanana fanana hawa. Sasa tuangalie kazi ambazo wanapenda hawa INFP, kwa sababu kama nilivyoeleza hapo awali kwamba wamejaliwa sana karama ya mambo ya sanaa, ndio maana wanajulikana kama wanasanaa hodari. Huwa wanavutiwa sana na kazi zile za kisanaa kama kazi za kuchora au kazi za uandishi na uhariri, kazi za kupiga picha ambao ni photography, kazi za kutunga mashairi, kazi za kutunga nyimbo au muziki, kazi za ukalimani na kutafsiri, Kazi za graphic designing au fine art, na pia kazi za walimu hasa shule za msingi au sekondari, hasa katika kufundisha labda nini mambo ya sanaa, uchoraji au uimbaji. Hawa ndio wamejaliwa sana katika eneo hilo la mambo ya sanaa au INFP, ndio maana wanajulikana kama wanasanaa hodari hawa. Kwa hizo ni kazi ambao wanazipendelea. Sisemi kwamba hawawezi wakawa hodari katika kazi zingine au fani zingine, wanaweza kabisa wakipata mwongozo, wakipata hamasa, wakiwa na watu wa kuwatia moyo na kuwapa resources za kujisaidia, hawa INFP wanaweza kazi zote, ila kazi ambazo wanavutiwa nazo sana ni zile kazi za kisanaa. Katika kazi ambao huwa hawavutiwi nazo, INFP hawavutiwi kabisa na kazi za wanajeshi, sio kazi za mapambano, hapana. Hizo kazi haziwavutii. Pia hawavutiwi na kazi za upelelezi, sio kazi za ukaguzi, kazi za polisi au ulinzi. Pia hawapendi kazi za uongozi, kazi za kisiasa. Pia hawapendi kazi zinazohusiana sana na mikono, kwa mfano ujenzi, ukarabati, sio ufundi umeme, uhandisi, ufanisi majengo, unesi, urubani, hapana, hizo kazi hawavutiwi nazo. Pia hawavutiwi na kazi za uwakili au wanasheria, kwa sababu ni kazi ambazo zinahitaji sana kuongea na watu na kutetea hoja. Na pia hawapendi kazi za mambo ya kompyuta kama programming au coding au system analyst, huwa hawavutiwi nazo sana kwa sababu kwa hazina nini ile, not very meaningful to their lives. Alafu pia ni watu ambao hawapendi kazi za utafiti, sio katika maabara, kuwa kama mwanasayansi unafanya uchunguzi maabara, ni vitu ambavyo hawavutii. Sisemi kama ni wote, ila wengi wao. Na pia hawapendi sana kazi za uchambuzi wa takwimu kama statistics, sijui analysis, ni vitu ambavyo hawavutiwi navyo. Sio kwamba hawaviwezi, wanaviweza, ila tu hawavutiwi na hivyo vitu. Sasa tuingie katika swala la mahusiano. Sasa tuzungumzie katika swala la mahusiano. INFP wakoje katika mahusiano? Katika mahusiano, hawa INFP wakiwa wangali wadogo au vijana au hawajakoma kiakili, ni rahisi kuwa na mahusiano na wapenzi mbalimbali kwa sababu ya hali yao ya kupenda kutafiti na kujaribu mambo hata kama hayakubaliki na jamii. Ila baada ya kukomaa kiakili na wakishaanza kujitambua wao ni nani, mara nyingi wanaanza kujua ni nani hasa ambao watawafaa maishani na wanaanza kutafuta wapenzi kwa uangalifu mno. Na pia hawa INFP wakiwa bado hawajakomaa kiumri au kiakili, mara nyingi wanakuwa na mategemeo na vigezo vya viwango vya juu sana kwa wapenzi ambao wangependelea kuwa nao. Na mara nyingi katika ulimwengu wa kiuhalisia, wapenzi ambao INFP wanawataka huwa hawapo. Kwa hawa INFP katika mambo ya mahusiano huwa katika akili zao unakuwa na ile picha au nadharia ya wanakuwa kwa INFP katika akili zao, yani wakiwa bado wachanga kiakili au kimawazo hawajakomaa, wana zile nadharia zile za kwamba wanataka mtu aina fulani au anafanya namna fulani au ana tabia namna fulani, yani wana vile viwango vile, yani anataka yule mtu awe kama malaika. Yani wana zile nadharia zile, wengi wao, sio wote, kwamba wanataka mtu ambaye ana viwango vya juu sana. Na mara nyingi katika ile nadharia au picha ambayo wanaitengeneza katika akili yao ya mtu ambao wangependa kuwa naye kimaisha na kimapenzi, huwa mara nyingi huwa hazipo, kwa sababu ni vigumu sana kupata mwanadamu ambaye ana vigezo vyote 100%. Anaweza akawa ni mzuri lakini kimaadili ndio hivyo. Anaweza akawa na maadili mazuri lakini muonekano ni wa kawaida. Anaweza akawa na muonekano mzuri, ana maadili lakini elimu labda ni ndogo. Kwa hiyo kupata mtu ambaye ana ile perfectionism ile ambayo hawa INFP wanaitaka inakuwa ni vigumu sana. Mara nyingi huwa wanachelewa kuoa na hawa INFP hawa na kwa sababu ile hali yao ya kutaka ile mwenza ambaye ni mkamilifu ile. Na katika ule uchanga wao wakati wanakuwa yanakuwa, huwa wanajihusisha katika mahusiano mengi mengi mbalimbali kwa ajili ya kutafuta yule mtu ambaye ana vile vigezo ambavyo anavitaka. Kwa hivyo hiyo inakuwa inawaletea shida sana wa INFP. Wanakuwa wanajiingiza katika mahusiano mbalimbali, na hata akiwa anakaribia kuoa utakuta ameshakuwa na wachumba wengi sana huko nyuma kwa sababu ya kutafuta yule mtu ambaye ana vile vigezo vya 100% vile, na mara nyingi huwa hawapati. Ila wakishaanza kukomaa kiakili wanaanza kugundua kwamba kumbe wanadamu, hamna mwanadamu ni mkamilifu. Hata yeye mwenyewe INFP pia sio mkamilifu, mara nyingi wanajisahau kujiangalia wenyewe. Kwa hivyo kitu ambacho huwa Katika mahusiano wa INFP huwa kinawakwamisha ni ile hali ya kutaka mtu ambaye ni perfect katika kila kitu, na ni vigumu kumpata. Yaani mpaka wao wamekomaa kiakili ndio wanaanza kuelewa hiyo hali kwamba kumbe hakuna mtu ambaye nani ni mkamilifu. Ndio maana inachukua muda kidogo wa INFP kuoa hawa, na hata kama wakiwa wameoa ni mara nyingi kujiingiza katika mahusiano mbalimbali na kuachana na vitu kama hivyo, kwa sababu ya ile kwamba wameingia katika ndoa bila hali ya kuwa wamekomaa kiakili. Ndio maana huwa INFP hawashauriwi kuoa mapema ni vizuri wakuwe wakomae kiakili kabla ya kuoa. Vinginevyo wakioa mapema ni rahisi sana kufanya makosa. Maanake mara nyingi wanaishia kuwa mtu ambaye ana muonekano mzuri, lakini kumbe maadili hana, anakuja kugundua kwamba kumbe huyu mtu mbona nimemuoa kwa sababu ya muonekano, ile sema kweli maadili hana, kwa hiyo inaletea shida katika nini mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa INFP kutulia na kupata tu kuwaongoza na kuwasaidia katika mahusiano, na pia kusubiri mpaka pia wamekomaa sana kiakili na kimawazo kabla ya kufikiria swala ambalo ni very serious la kuoa, ili wasije wakafanya makosa ya kuoa watu kwa sababu ambazo si sahihi, yanamuoa mtu kwa sababu ya uzuri. Kwa sababu INFP pia wanavutiwa sana na uzuri wa watu hao. Yaani wakigundua kama ni mzuri, unaonekana vizuri, huwa ni mara nyingi sana ni rahisi sana kutozingatia vitu vingine. Wao wanakuwa wana ile kulahaiwa na ile nini, na ule uzuri wako ule. Kwa hiyo INFP hasa akiwa hajakomaa kiakili huwa ni rahisi sana kulahaiwa au kudanganywa au kuvutiwa sana na uzuri kuliko vitu vingine. Yeah. Kwa hivyo ni eneo ambalo INFP wanahitaji kukua. Na pia INFP ni hodari sana kusoma wapenzi au wachumba wao kwa haraka na kutambua kama ni wanafiki au la. Ni hodari katika kusoma kwa haraka na kujua kama unadanganya au kama unasema kweli kwa jinsi unavyoongea na kwa jinsi unavyotazama. Kwa INFP hao ni wamejaliwa ile uhodari wa kuweza kusoma na kujua kama wewe unadanganya hapa au unasema ukweli. Kwa hiyo ni vigumu sana kuwadanganya katika swala, yani uko unaongea nao ile labda kama wewe ni mzuri sana, yani muonekano wako ni mzuri sana, labda unaweza wakakunani wakadanganywa na ile uzuri wako ile, wakavutiwa, wakawa radhi kutojali sana nini ile ule kama ni mnafiki au la, yani kama wewe ni mtu ambaye una muonekano ambao ni mzuri mno, ya hiyo hicho inaweza kikawa kama kikawa pofusha kwa muda fulani. Ya, lakini mara nyingi hawa ni wazuri sana katika kusoma kile unachoongea na kusikiliza na kufanya tathmini na kujua kama unachosema ni cha uongo ama ni cha kweli kwa kuangalia body language yako hiyo. Na mara nyingi hii karama inakuwa zaidi unapokuwa umekomaa kiakili. Lakini pia wa INFP wakioa au kuolewa, INFP bado wanapenda kupewa uhuru wa kuamua wenyewe bila kuingiliwa, aidha kuendelea na au kutoendelea kuwasiliana na marafiki zao wa zamani hata kama walikuwa ni wapenzi wao. Pia INFP pia wanapenda kuwapa wapenzi wao uhuru wa kufanya yale wanayotaka, ili mradi tu wanawasiliana na kuwa wazi kwa yale wanayofanya. Na INFP mara nyingi sio watu wa wivu wivu sana kama INFJ. Kama nilivyoweza hapo awali kwamba INFJ huwa ni watu ambao wana wivu, sio tu katika hatua za awali za mahusiano, lakini pia katika ndoa pia, labda kama wamekomaa kiakili na wamekaa muda mrefu wameshakujua ni nani, lakini vinginevyo INFJ ni rahisi pia kuwa na wivu kuliko INFP. INFP wana wivu lakini ile sio kivile ile. Labda niseme hivi kwamba bila kujali aiba, kila aiba ina wivu, kila aiba, kuna aiba ambayo haina wivu, ni kitu ambacho ni cha kawaida, kitu ambacho kila mwanadamu anacho, ila tu viwango vinatofautiana. Kuna wengine ambao wana wivu zaidi kuliko wengine, lakini kuna wengine ambao wana wivu kidogo, kuna wengine wana wivu wa kawaida, lakini pia kuna watu ambao pengine huko awali hawakuwa na wivu sana, ila baada ya kusalitiwa mara nyingi wanaweza kuwa na ile hali ya kuwa na tahadhari. Kwa hivyo kuna ile hiyo pia fact ya kwamba wivu pia unaweza ukaibuka, ukapanda kiwango kulingana na uzoefu ambao umeupitia. Kama mtu ambao umedanganywa danganywa kila wakati, umesalitiwa, na kwa ni vigumu kuamini watu. Kwa hivyo ni kitu cha kawaida kwa mtu kuwa na wivu na kuwa na wasiwasi katika mahusiano kama ameshakuwa katika mahusiano mbalimbali na kudanganywa na kulaghaiwa. Kwa hiyo ndio maana vijana wanashauriwa kuwa makini sana katika mahusiano, kwamba hasa wa INFP kutoingia katika mahusiano mengi mengi, kwa sababu unapokuwa unaingia katika mahusiano mbalimbali na watu mbalimbali na watu wakatisha tamaa, yani inakujengea ile uoga na wasiwasi kwamba ni kwamba pengine mtu ambaye atakuja kumuoa atakuja kukutana naye tena maisha huko mbeleni anza kusaliti vile vile. Hata mkishaoana bado unakuwa unakumbuka ule uzoefu wako wa kwanza wa kusalitiwa, kwa unakuwa na wasiwasi kila wakati. Kwa mfano kama mke wako au mume wako anaongea na mtu wa jinsia tofauti, unaanza kuwa na wasiwasi, pengine labda hakuna chochote kinachoendelea, ni kwa sababu tu ile uzoefu wako wa nyuma unakuwa unakumbusha zile kumbukumbu ambazo sio nzuri. Kwa hiyo inatakiwa ni muhimu sana kwa vijana ambao wanaanza kukomaa Kimwili, kiakili, kuwa makini sana katika mambo ya masuala ya mahusiano. Hii swala sio ambalo linaathiri INFP peke yake, ni swala ambalo linaathiri binadamu wote bila kujali haiba yote. Tuko makini sana katika mahusiano ambayo unaingia, uwe na tahadhari, kwa sababu kila mahusiano ambayo unaingia katika maisha yako na inakuwa nini, inatunzwa katika kumbukumbu yako ya ubongo, aidha uwe mzuri au ni mbaya, na unakuwa unaishi nazo hizo katika maisha yako yote. Hata unapokuja kumuoa mke wako ambao unakuja kumuoa, bado zile kumbukumbu za wasichana ambao au wavulana ambao ulikuwa nao na mahusiano bado zitakuwepo katika akili zako, na kama zilikuwa ni mbaya, basi zitakuwa zinakumbusha kila wakati jambo kama limetokea, umekosana na mke wako, unaanza kukumbuka nini zile kumbukumbu za nyuma. Kwa hiyo ni muhimu tunachukua tahadhari sana vijana wale ambao wanaanza kukomaa, kuwa makini sana katika swala la mahusiano. Inaweza likaathiri maisha yako yote katika maisha yako yote ambayo unaishi hapa duniani. Kwa hiyo tuko makini. Na turudi sasa kwa INFP tena. So INFP hawa katika mahusiano pia ni kwamba wakiwa wamekomaa kihisia na kimawazo, pia ni watu ambao ni wasamehevu sana katika mahusiano. Yaani wako tayari kukusamehe na kutafuta suluhisho, labda tu kama uliwasaliti ili kuwafanyia ukorofi kwa makusudi. Kwa INFP kama nilivyoeleza hapo kama ni wasamehevu, hasa kama wakiwa wamekomaa kiakili na wako tayari kusuluhisha mambo na kupatana na wakugundua kama labda uliwasaliti kwa bahati mbaya ama ulianguka na ukakiri kwa dhati, basi ni wako tayari kukusamehe. Sio wote, lakini sio wote, ila wengi wao, hasa kama tu wamekomaa kiakili na wamekomaa kimawazo na kama wamekupenda kweli yani, yeah. Na pia hawa INFP ingawa ni wakimya, wanavutiwa sana na wenza wa chumba wachangamfu, wenye muonekano mzuri, wanaowajali na wenye mtazamo mipana ya mambo katika maisha, na sio wenye misimamo mikali sana ya kimaisha, na watu ambao hawa INFP wanavutiwa nao sana. Haiba ambazo zinawavutia sana INFP ni ENFJ, INFJ, ENFP, INTP, INTJ au ENTP. Na pia INFP huwa hawanaga muda wa visasi kama nilivyoeleza hapo awali, mara nyingi huwa wanakuacha kimya kimya. Hata kama wakitaka kulipa kisasi mara nyingi huwa hawajui pa kuanzia. Kwa hiyo INFP huwa wanakasirika pia wanahuzunika, lakini sio watu ambao wanapendelea sana visasi, ingawa wanaweza kufanya visasi kama wakiwakorofisha mno, lakini mara nyingi kama visasi vyao vinakuwa vya hapo kwa hapo, lakini sio watu ambao wanapanga visasi ile yani kimkakati. Yani mara nyingi huwa ndio maana hawapendagi kufanya visasi na watu. Mara nyingi wanakuacha kimya kimya, wanaendelea na maisha yao. Na pia INFP wakisalitiwa na wapenzi au wenza wao huwa hawalipizagi kisasi, ila ni rahisi kuishia kuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu mno, hasa kama walikuwa wanawapenda sana wapenzi wao hawa. Na ni vigumu sana kuondokana na msongo wa kimawazo mpaka apate mpenzi mwingine wa kuziba hilo pengo. Kwa INFP ukiwasaliti, labda ukawaacha, ukatekeleza, ukatelekeza, basi huwa wanaishia kuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo, hasa kama walikupenda mno na kama walikuwa katika mahusiano muda mrefu sana. Hao na INFP wanaishia mara nyingi kuwa na msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Yaani hata ulete si washauri na sawa ngapi, wafariji namna gani, ni vigumu sana kuwafariji hawa wakiwa wameingia katika msongo wa mawazo, hasa kama wameachwa na wamesalitiwa na mtu ambaye wamemwamini, walimpenda mno na wameishi muda mrefu. Mara nyingi wanakuwa na msongo sana wa mawazo wa INFP, na mara nyingi kuonekana msongo wa mawazo ni mpaka tu pale apate mtu mwingine, mpenzi mwingine ambaye atampenda kwa dhati na ataziba hilo pengo, ndio msongo unapokuwa unakuwa unaanza kuisha hapo. Ila vinginevyo wanaweza kaisha kuwa na msongo mkubwa wa mawazo na kushia labda kujiingiza katika vitu kama madawa ya kulevya au pombe ili kupunguza mawazo, au kama hali ikiwa mbaya zaidi labda ni kujiua. Kwa hiyo INFP hao wanafanana kiasi fulani nani na INFJ katika hili swala hilo la msongo wa mawazo wakiwa wameachwa na wapenzi wao. Ila tofauti ni kwamba INFJ huwa ni watu ambao huwa hawajiingizi sana katika mambo ya mahusiano, wako makini sana, yani wako makini, wanachukua tahadhari. Mara nyingi huwa mtu ambao anakutana naye mara ya kwanza wakampenda mno, mara nyingi huyo ndo anakuwa ni mke wao huyo. Ni mara chache sana INFJ unakutana na wachumba wengi hivi, hapana. Ni mara chache mno, sio wote, ila mara chache mno. Ila INFP ni rahisi kuwa na wachumba wengi wengi hawa INFP hawa kabla ya kuja kuoa mke wao wa mwisho, kwa sababu ni watu ambao wanapenda sana kuchunguza na bila tahadhari hawa. Sio kwamba wana tahadhari, ila sio watu ambao huwa wanachukua tahadhari sana katika mambo mbalimbali kama na mahusiano. Yeah. Sasa tuje katika swala la malezi katika watoto. Hawa INFP pia wanafanana na INFJ kwa mambo mengi. INFP wanapenda watoto ila hawapendi kuwa nao kwa muda mrefu sana kila wakati, maana INFP wanahitaji muda wa kuwa peke yao kwa ajili ya kutuliza akili na mawazo. Pia ingawa ni wapole hawa INFP na ni watulivu, wanaweza kuwa wakali mno au kuwa na msongo wa mawazo ikiwa wanalea watoto ambao ni wabishi na hawana adabu, wasio watiifu, wanapenda kujibizana nao. Ni vitu ambavyo huwa vinawakera nani hawa INFP. Katika swala la maadili, hawa INFP mtazamo wao ni mpana sana wa maadili. Hasa inapokuja katika mambo ya imani na mitazamo fulani fulani ya mambo ambayo inaeleweka tofauti yani. INFP mara nyingi wako wana mtazamo mipana sana. Kwa hiyo ni watu ambao pamoja kwamba wanajali maadili, lakini kitu ambacho huwa sio ile kipaumbele sana ni kwamba wanapenda sana kuwapa watu uhuru wa kuamua maadili yao wenyewe, kwamba kama kwako hichi ni kibaya basi kwako ni kibaya, kama hicho ni kizuri kwako ni kizuri. Wale watu ambao hawapendi kuingilia mtazamo wa maadili ya watu wengine. Ndio maana katika mambo ya malezi ya watoto wa maadili kwa wanaweza siwe kipaumbele sana kivile, kwa sababu wanapenda sana kuwapa watu wao nini ile uhuru wa kuweza kutafiti na kuchunguza mambo. Ila tu ni kwamba INFP kipaumbele chao sana wanapokuwa wanalea watoto ni zile kujali hisia za watu. Wanafundisha watu wao kujali hisia za watu, kuongea kwa adabu ili kuto kuumiza hisia za watu. Kwa hiyo kama wakiona kwamba maadili katika hiyo jamii ni yako katika mtazamo fulani na ili kutokuumiza hisia za watu ni bora kuyafuata, basi INFP watafanya hivyo. Ila kwao kipaumbele sana ni nini? Ni hisia za watu kuliko nini? Kuliko maadili. Kwa hiyo kama hisia na maadili, hisia ni kama maadili yanaweza kuumiza hisia za watu, basi unakuwa makini kufuata maadili. Ila kama sivyo, basi maadili kwa yanakuwa sio kipaumbele sana. Kwa hiyo kifupi ninachosema ni kwamba unapokuwa unalea watoto wa INFP, huwa unawajengea tabia watoto wao kuwa na nini? Yaani kujali sana hisia za watu, na kama maadili yanaweza kusaidia, basi wafuate hayo maadili. Lakini maadili kwa INFP ni kitu cha muhimu, lakini si muhimu kivile kama kujali hisia za watu. Kwa mfano kama maadili yako yanaumiza hisia za watu au maadili yako yanaumiza jamii, basi kwa maadili kwao yanakuwa na hitilafu. Kwa hiyo hawa INFP wanapenda yale maadili ambayo nini hayaumizi nini hisia za watu. Na hawa INFP wanapenda kuwajengea watu wao tabia kujali hisia za watu. Wanapenda pia ni hodari sana katika kusoma hisia au hali za watoto wao kwa haraka. Na pia INFP ni wazuri katika kufundisha na kuongea na watoto. Na pia wanapenda kuwasomea watoto wao hadithi kabla ya kulala au kuwaimbia nyimbo kama INFJ. Na pia wanapenda sana kuwa na karibu na watoto wao, hasa kama watoto wao ni wasikivu na ni watiifu. Pia wanapendelea kuwapa watoto wao uhuru wa kujaribu na kutafuti mambo hata kama ni hatari, imradi tu kwamba haziumizi hisia za watu. Na hata kama nilivyoeleza hapo kwamba maadili kwa ni muhimu, INFP wanapenda maadili, lakini kwa maadili sio kipaumbele sana kama maadili yanafanya yanaumiza nini? Yanaumiza hisia za watu. Na pia wanapendelea kuwapa uhuru watoto wao kupenda mtu yoyote wanayemtaka, imradi tu wanapendana. Na hawa INFP pia sio walazimishi. Na pia INFP wanapenda kuwashirikisha au kucheza na watoto wao, hasa katika mambo yanayohusiana na sanaa kama kuchora picha pamoja ama kuimba pamoja, kusimulia hadithi. Kwa hivyo hiyo ni nini? Hizo ni mojawapo ya sifa na tabia za INFP kama wazazi. Labda nirudie tena katika swala la kipengele cha maadili, msije mkanielewa vibaya kwamba INFP ni watu ambao wana maadili pia. Kama nilivyosema hapo kwamba kulingana na mazingira ambayo wameishi na wazazi ambao wamekulea na utamaduni ambao unatokea, INFP wa nini? Kama baba zingine, maadili wanakuwa na maadili nao. Ila msisitizo wa maadili unategemea nini? Na jamii, jinsi ulivyolelewa, na imani ambayo unayo na vitu kama hivyo. Lakini kwa jinsi hao INFP wanavyo function katika mtazamo wa mambo ni kwamba kwa sababu ni watu ambao wanapenda kupewa ule uhuru wa ku explore mambo na kutafiti mambo. Pia ni watu ambao pia wanajali hisia za watu. Kwa hivyo napokuja katika swala la maadili, kwa sababu swala la maadili ni swala ambalo inaweza ikawa ni pana sana, kulingana na eneo ambalo unaishi. Kwa mfano vitu ambavyo vinaweza vikaonekana ni vigeni Tanzania, lakini kwa nchi za Ulaya ni vitu vya kawaida, kwa sababu standard yao maadili iko tofauti. Au kwa vitu ambacho kinaweza kuonekana ni kigeni Tanzania, kwa Ulaya inaweza kuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu kila nchi ina nini, ina viwango vyake au standard za kupima maadili. Kwa hivyo hawa INFP inapofika katika hilo eneo ni watu ambao ni waelewa sana. Wanajua kabisa kwamba maadili ni kitu ambacho ni kulingana na mtazamo wao wa INFP ni kitu ambacho ni relative. Sijui Kiswahili chake ni relative, yani kwamba maadili ni kitu ambacho wewe una kidefine, au jamii na define au utamaduni na define au imani na define.
Kwa kama jamii hii kitu hicho ni kigeni kwao, lakini kwangu ni kitu cha kawaida. Hawa INFP ni watu ambao ni waelewa, ni watu ambao ni rahisi kuelewa mambo. Kwa mfano swala la ushoga. Swala la ushoga katika nchi nyingi za Afrika ni kitu ambacho ni kiovu, ni kibaya na pia ni dhambi kulingana na imani ya mtu, kwa sababu kuna imani zingine wanaamini kwamba ushoga ni dhambi, kuna wengine wanaamini kwamba ushoga si kitu cha, sio dhambi. Kwa hivyo INFP wao ni waelewa sana katika eneo, yani sio watu wa kuhukumu. Kwa hivyo kama Marekani ushoga ni halali, wanaweza wasikubali nao, lakini bado wataheshimu watu ambao ni mashoga. Ila katika maeneo mengine ushoga ukubaliki, lakini wakisha kumuona mshoga, wakigundua ni mshoga pia wanakuwa kuheshimu wa kutreat vizuri kama binadamu. Kwa hiyo ni kitu ambacho INFP wanakichukia sana, kwamba kwa sababu imani yako inakukataza ama kwa sababu imani yako inasema kwamba hichi ni dhambi, haimaanishi kwamba sasa inakupa ile haki ya kuwadharau na kunyanyasa wengine. Kwa hiyo INFP ni watu ambao ni waelewa sana, kwamba pamoja kwamba wanaweza sikubaliane na viwango vyako au standards zako za maadili, lakini bado nini, watakuheshimu kwa sababu wanajua kabisa kwamba ni nchi tofauti, utamaduni tofauti na mtazamo wa mambo ni tofauti. Kwa hiyo watu ambao pia wanaelewa hilo kitu. INFP ni watu ambao wanafanya kuwa wakiwa wamekoma kuwa wapatanishi hodari, kwa sababu ni watu ambao ni wazuri katika kufahamu na kuelewa mtazamo mbalimbali. Kwa unapokuja katika swala la kulea watoto wa INFP, mara nyingi huwa wanakuza watoto katika maadili ambayo hao INFP wamekuzwa nayo. Lakini hata hivyo wanapokuwa wanakuza watoto kwa maadili ambayo wamekuzwa nayo INFP kama wazazi, bado wanawapa watoto uhuru wa nini, wa kuchagua yale ambayo wanataka, ambayo wenyewe hao INFP wazazi wanaweza wasiyakubali, lakini kwa sababu wanapenda kuwapa watoto uhuru wa kuweza kuangalia vitu katika mtazamo mbalimbali, kwa hata kama watoto wakiamua kufuata vitu ambavyo sema kweli ni kinyume cha maadili, INFP bado hawatahukumu watoto wao, hawatawatelekeza, bado watawapenda na kuwaheshimu na kuwapa ule uhuru wa kuchagua yale ambayo nini yanawafaa. Na nasema kwamba sio INFP wote, ila INFP wengi. Labda tu kwamba kama yeye INFP labda sema labda ni mtu ambaye ameshikilia imani kweli kweli, ameshikilia dini kweli kweli, na mtazamo wake katika namna fulani fulani, inaweza kuwa ni vigumu kidogo kuwapa uhuru watoto wao kuwa na ule uhuru wa kuchagua maadili, lakini wengi wao wa INFP huwa wanapenda nini, kuwapa watoto wao uhuru. Hata kama INFP ni Mkristo ama ni Muislamu, bado huwa wanawapa uhuru watoto wao kuchagua dini wanazotaka, kuchagua mtu ambaye anataka, kuchagua masomo wanataka, na watu ambao ni waelewa sana katika kukuza watoto. Ndio maana huwa marafiki watoto wao wanawapenda sana wa INFP, kwa sababu INFP ni watu ambao sio lazimishi, ni watu ambao ni waelewa na wanapenda sana kuwapa watu uhuru. Kipengele cha mwisho katika maisha, kwa kifupi, ni summary tu fupi ya ambayo tumezungumzia hapo INFP. Summary fupi ni kwamba INFP ingawa ni wakimya na watulivu, ni watu wenye mitazamo mipana ya maisha, na kama wamekomaa sana kiakili na kiuzoefu, ni watu ambao ni hodari sana katika kupatanisha watu. Lakini pia INFP mafanikio yao ya kimaisha ni ya kawaida, mara nyingi sio matajiri sana, kwa sababu sio wadhubutu sana na mara nyingi hawajiamini sana ile kivile, ingawa wana ujasiri fulani kuliko INFJ. Lakini pia katika maisha huwa wanahuzunika na pia yani wanahuzunika na pia huwa wanakasirika pia kwa rahisi. Mfano mara nyingi watu wakapita aidha wafanyakazi wenzao, majirani, bila kusalimiwa, huwa inawahuzunisha sana wa INFP, na inaweza kuathiri katika kesi fulani utendaji wao wa kazi hawa. Kwa hiyo watu ambao pia wako very sensitive wa INFP kama INFJ, ingawa tu kwamba INFP huwa wanapoa haraka, INFJ huwa wakikasirishwa, wakihuzunishwa, huwa inachukua muda sana kupoa. Na pia mara nyingi hawa INFP katika maisha si watu wa utaratibu mno au mpangilio sana, na si watu wenye malengo au mwelekeo wa kimaisha, hasa kama hawana mtu wa kuongoza kama mentor na kuwashauri. Kwa hiyo wanahitaji sana mentorship hawa INFP hawa. Sio wote, lakini wengi wao, kwa sababu ile sio hodari sana katika kujiongoza wenyewe, labda tu kama wamekomaa kiakili na wana elimu. Lakini pia INFP wakitaka kutuliza akili, wakitaka kutuliza akili zao, mawazo yao, mara nyingi wanapendelea kuwa peke yao au kuwa na wanyama. Na pia INFP wengi wao wakiwa na msongo wa mawazo au huzuni huwa wanafarijika sana akiwa na wanyama au wakisikiliza nyimbo. Na watu ambao wanapenda sana kusikiliza nyimbo hawa INFP, kama INFJ. INFJ wanasikiliza nyimbo, lakini INFP mara nyingi wanapenda Yani wanafanana kama INFJ, yani wote wanatulizwa na nyimbo, wanatulizwa na pia kuwa na wanyama kama paka au ndege, kuona ule mfanano fulani hivi. Ingawa INFP huwa wanapendelea zaidi kufanya mambo ya kisanaa wakiwa na msongo wa mawazo, kama kusikiliza nyimbo za taratibu za kuwaliwaza au kwenda kwenye nature kuangalia miti, mimea, uoto wa asili na wanyama, huwa inawasaidia sana kupunguza msongo wa mawazo hawa INFP. Na pia mara nyingi hawa INFP huwa hawana kiburi, ni wepesi kuomba msamaha watu wakikosea, na pia wanapenda kuwa na amani na watu. Pia ni wepesi sana kulia machozi wakihuzunika au kukasirika, na pia wanapata tabu sana kujieleza, aidha wakiwa wamefurahi sana au kuhuzunika sana. Na pia INFP mara nyingi ni hodari sana katika kujieleza kwa maandishi kuliko kujieleza kwa kuongea, kwa sababu ya kutojiamini na hofu ile ya kukosea au kusema vitu visivyotakiwa. Kwa wanapokuwa wanaandika, inawapa ile fursa ya kutosha kuweza kureview message zao au kurekebisha kile kitu ambacho kinatakiwa kurekebishwa ili kabla ya kumtumia mlengwa. Kwa hivyo hiyo zinafanana sana hizo sifa hizo na INFJ. Na pia sio wachoyo, wanapenda kusaidia watu wakiwa na mali, pia wanaridhika haraka katika maisha. Wakishafikia malengo wanayotaka, hata kama ni malengo madogo, huwa hawa INFP wanaridhika kwa urahisi sana wa. Na pia wapende kulipa visasi, na hata kama kulipa visasi, wakitaka kulipa visasi huwa mara nyingi hawajui pa kuanzia wa. Na mara nyingi ni watu ambao INFP wanapenda kuepuka vitu vigumu, wanapenda kuepuka watu wakorofi, wanapenda kuepuka mazingira ya kelele, na pia wapende kujitafutia matatizo yasiyo ya lazima, ndio maana huwa hawana maadui wengi. Na pia mara nyingi ni rahisi kupoteza hamasa ya kufanya mambo kama wakikosa ile hamasa wa INFP. Na pia ingawa ni wakimya, wanapenda sana kukaa na kuongea na watu ambao ni wachangamfu na wanauliza maswali badala ya kuwa ni watu wa kuongea kila wakati bila kuuliza maswali. Na pia ni rahisi kuboreka na vitu ambavyo haviwavutia wa INFP. Kwa hivyo hizo ni katika maisha kwa kifupi ndio hao INFP hao huwa ni watu ambao mara nyingi wanahitaji mentorship au mentor kwa ajili ya kuongoza na kuwashauri. Na pia ni watu ambao wanaridhika haraka kimaisha, sio watu ambao wanapenda penda sana fedha au mali, utajiri, ni watu ambao wanaridhika haraka. Ndio maana mara nyingi hao ukiwaoa INFP huwa usio na wasiwasi sana kuwa na ile kwamba sio watahitaji ishi na kila hapana. Ni watu ambao wako very simple, ni watu ambao huwa wanaelewa, ni watu ambao hawataki makuu na wanaridhika haraka. Na pia ni watu ambao huwa hawafanikiwi sana haraka kimaisha, kwa sababu ni watu ambao pia wana ile wanaridhika haraka. Kwa hivyo na INFP katika kutafuta mwenza au marafiki ni rahisi, ni vizuri kutafuta wanafunzi marafiki ambao au mwenza ambaye huwa wanaendana naye pamoja, hasa katika mambo ya ile nini mtazamo na ile hali ya kwamba watu ambao wanaridhika kwa haraka, sababu kama INFP akiwa mtu ambaye haridhiki kwa haraka wanaweza kuleta shida katika mahusiano. Kwa hivyo hao ndio INFP kwa kifupi. Kwa kama kuna sifa nyingi za hizi tabia haiba za INFP, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni INFP. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba hakuna ubaya wowote ya kuwa haiba yote, ni jinsi ambavyo Mungu alivyotuumba, kila mtu yuko tofauti. Na kama nilivyosema hapo awali kwamba hizi sifa ambazo zinaeleza hapa ni sifa tu chache ambazo zinakupa ile picha ile au mwanga wa kuweza kujua tabia za haiba mbalimbali. Ili unapokuwa unamwona mtu au rafiki yako au kazini au ndugu yako au mwenza wako au ndugu yako, inakuwa inakusaidia kujua kwa nini wana behave kwa jinsi wanavyo behave na kwa jinsi walivyo, ni kwa sababu tu kila mtu ameumbwa nini, tumekuwa tofauti. Na napokuwa nazungumzia hizi sifa ni kwamba simaanishi kwamba kila haiba au iwe INFP au INTJ au INTP ni lazima wawe na sifa zote hizi ambazo nimezungumzia. Hapana, simaanishi hivyo. Ninachomaanisha kwamba sifa mara nyingi watu wa kundi hili wana hizi sifa, ila haimaanishi kwamba kila mtu ambaye ni ana hizi sifa na ambaye ni haiba hii lazima ana hizi sifa. Kwa hiyo nataka niweke wazi tu ili nisije nikaeleweka vibaya katika masomo yangu. Basi asanteni sana kwa kusikiza hii video ya INFP. Tutajumuika tena katika video inayokuja. Tumebakiza makundi mawili ya wakimya wale ambao nitamalizia katika hizi siku chache zinazokuja, na hizo kundi zitakuwa ni kundi la ISFJ na ISFP, na tutaangalia hizo haiba na tuone maeneo yao imara na maeneo yao dhaifu na tabia zao na kazi ambazo wanazipenda, na ya kwa hiyo ndio itakuwa ni hivyo. Basi asanteni sana kwa kusikiza hii video, muwe na siku njema na tutaonana tena katika video zijazo. Asanteni, kwaherini.